Mdau.
Aje aje.
Inakuaje?
Shakuwa manze.
Sasa ni aje ya leo ama ni aje mdau?
Oh, leo Tuko watatu.
Leo tuko wawili. Kwa tatu na kameramani.
Kameramani.
Si ndio?
Eh, leo Wiki imekuwa poa.
Wiki imekuaje?
Watu wameenda wapi leo?
Eh, sijui.
Eh.
Sijui. Unajua jana ilikuwa Saturday.
Jana ilikuwa Saturday.
Najua watu waliserereka.
Inakubalika?
Si ndio?
Eh, wiki yangu imekuwa fiti. Eh, CHAN imeisha manze.
Ah, imeisha.
CHAN imeisha.
Imeisha.
Last episode tulisema Kenya inaweza beba lakini tulibeba, we won hearts.
Tulibeba, unajua mimi naweza sema tulibeba.
We won hearts. Eh.
Ya manze bao yetu ilikataliwa. Nilikuwa hapo I personally. Iliniuma yani.
Wewe ndio ulikuwa swara, ulikuwa stadi.
Kuna msanii aliniambia hivyo. Ona zile umeenda stadi tunauza.
Wewe ndio ulikuwa swara.
Ah, lakini zi bro. Ogama alifunga bao, majamaa alikataa. Bro, umeiona stadi inafika mahali inatulia. Bro, man, Ai.
Wasi walisikia ufala, si ndio?
Stadi bro ilinyamaza.
I think nani ndo alikuwa swara?
Nani?
The other guy.
Gachagua.
Wewe ndio umemtaja. Juu how comes? Tumekuwa tukishinda game easily, rahisi. The first half tumekuwa game.
Siku yenye yeye ana watch.
Siku yenye anakuja, Gachagua wewe achana mpira. Wewe baki kwa mlima bana. Achana ball bana wewe.
But bro, nimekaa kujua kitu moja man. Unaona ukienda study, ndio unajua wase wanapenda ball.
Wanapenda.
Bro, wase wanapenda ball.
Eh.
Manzi ulikuwa unafika tu pale study.
Watu walikuwa wengi.
Mzee, wase wanapenda ball.
Lakini sasa I think pia hiyo wewe experience yako ilikuwaje? Wewe wenye umeenda game, ulienda hiyo ya Madagascar.
Hiyo quarter. Manze bro ilikuwa fiti. Mi personally nilijibamba, nili nice. As in una make mabeshte na wase hadi ujui bro.
Walai.
Manze mko imeshafungwa. Bro, mimi sijui ase. Unaona cheki? Experience ilikuwa fiti manze, umekubeshte nini?
Mnakuwa mamori.
Yeah. Ilikuwa tu poa.
Na ulienjoy beautiful soccer.
Eh, manze nilienjoy, nilijibamba. MC wa kulan, mimi nililearn vitu kadhaa.
Na experience ya ticket.
Ticket. Eh, wacha tu mzee. Eh, na kuna watu tu anachukua na soo mbili na kupiga na dhao.
Wewe unajua, oh, thou shall not steal. Unajua mi experience yangu na ticket, hiyo game ya Madagascar actually ilikuwa ni yeye. Ilikuwa nishaingia kwa hiyo site. Juu ilikuwa saa 6. Ilikuwa Monday. Kulikuwa na buy saa 6. Game ilikuwa Friday, so Monday walifungua saa 6. Hiyo portal. So mimi nikaenda hapo saa 6 sharp na nikaingia tu vizuri. Sasa shida ninapata tiko kumbe ndio niko nayo ni less. Tiko ilikuwa 250. So ilikuwa nimeweka hiyo quarter final 250. Kutoka nje kurudi kuweka do sasa ndio
Usiku ukitoka kurudi ni noma.
Muku bana, mnafaa muangalie hiyo mambo ya ticketing bana. Mchukue information kutoka hata kwa tikiti. Tikiti wa kazi yao ni rahisi.
Bana.
Ama Big Brother like ama Mad Fan. Juu Manze ticket ilikuwa kununua ticket ni ngumu hata kuliko game.
Manze. Unajua walikuwa wanafanya nini? Jamaa anaingia hapo anachukua karibu ticket kinde. Walikuwa wanafanya hivyo. So chiki nikishachukua hii kinde nimechukua na 250. Bro, mimi nakujenga na punch punch so sita.
Sasa hiyo si ni ujanja yake. Si Nairobi.
Business opportunity.
Opportunity. Alafu tiko za Kenya unapata ni 250, za Uganda ni 50 bob.
Na za Chwani.
Na za Zilikuwa 50 ama zilikuwa ngapi?
Zenye Wakenya walibuy karibu stadi yote mzima.
Kitu ya kwanza ilikuwa ni ngumu kubuy ticket, lakini sasa ukibuy una feel iko fiti. Lakini sasa kitu ya pili ni hiyo siku ya game. Mimi jana nilikuwa final ya hiyo ya Madagascar na Morocco. Hiyo siku ya game tukuzungushwa ndio sasa the mtindo.
Kuzungushwa ile place ya kwenda Eh?
Stadium ndio hii. Stadium ndio hii hapa. Like utaenda ni kama unaenda Kisumu kwanza ndio uingie kwa hii stadium.
Ni kama wanakufanya kwanza piga zoezi warm kabla uingie stadi.
Si basi ni watch KBC. Si basi ni watch KBC.
Ah, manze sikuona hizo vitu zikiwa necessary bro.
Juu ulikuwa lakini hizo
Lakini inasaidia promotion.
Na ni safety protocol.
Yeah.
So ni kitu iko poa. Another thing ni hizo bans zenye waliweka, sijui no vuvuzela, no drink. Bana unafika huko unauziwa maji 1000. Ina make sense. 100.
Kuna mahali nilijaa man. Hapo nje nimechukua chupa bana. Ilikuwa Sprite. Madawa ameniuzia so. Akakata ile karatasi ya hapo juu. Sasa kufika pale hivyo kwa sasa tuende tuingie kwa entrance. Mwenye ako na chupa maji chupa hapo.
Chupa hapo.
Yangu iko wapi? Imejaa hapa juu.
Mimi nilikuwa hapo na ma snacks, unajua lazima ukiwatch game uko na ma biscuits nini nini nini. Nimefika pale sasa, unajua watu wako pale pia ni kama wako njaa. Kwani watu wachana mlipia watu. Sasa ni mzee mwingine mbigi hiyo, sijui manager sijui nini. Kaniambia hizi haziwezi ingia. Nikamwambia si karao ameniambia niingize hizi. Drinks nimemwaga. Nimemwaga mwaga kwa tumbo. Ati niingize njugu. Sasa njugu ilikuwa tena ni makosa. Ati utapata huko na kufika huko hakuna njugu. Wanauza Pepsi. So I think hiyo pia ni monopoly wanatry kubuild ndio watu tupate ati sasa study, lakini pia maybe ni usafi, but haiko na make sense.
But kitu ilinibamba security, bro. Manze CHAN manze ilikuwa top.
Iko top.
Unachika hata ukitoka stadi ile unakuwa na woga ya oh ndaibiwa. Bro, hakukuwa hiyo shit. Si tukiwa kuota ilikuwa tu peaceful. We vibe tu na stranger nini twende mtaa. Tunajua tuko tumekaa mkudu coach games ndio twende mtaa.
I think security ilikuwa fit.
Ilikuwa fit.
Kwanza hizi high end games zilikuwa smart. Unajua sasa pia uzuri wa Kasarani, like place iko land ni kubwa wanaweza, lakini Nyayo ni uzuri game hazikuwekwa Nyayo mingi. Juu game ya tuseme ile game ile na game ya Morocco hapo ilikuwa na Angola. Nyayo unajua hiyo hata hiyo ticketing gate ni kama mbili hivi ukiingia. Unaona sasa dunia mbili kwa game ya Kenya kwa. So ingekuwa no.
Ingekuwa noma.
But anyway tunashukuru wa Kenya manze mlienda kuwatch game. Mungu awabariki.
Kwa kujitokeza manze.
Mungu aongeze pesa.
Si ndio?
Na tujitokeze pia Friday.
Tena manze.
Friday tu support team yetu. I think hii tutaupload Friday, timu yetu itakuwa ishacheza, tunawaambia all the best.
All the best manze.
Ogam to score. Unaona kochari aite Oga aite Olunga anze hiyo game.
Kitu imeniuma bro, Austin jo. Austin bro yuko kwa kikosi bana.
I think naweza ongelea hiyo story ya Austin.
But nilisikia
Watu wanasema ni discipline issue, but sidhani. Juu kama ni discipline coach anatajanga, yutaja, yusema this is the reason. Maybe hizo ni personal two issues. Maybe kuna something deep yenye sisi hatujui.
Yeah, maybe ni wao wawili wanajua na walifanya naye.
Hao ndo wanajua. Juu ni alarming.
Story ni mob zina circulate.
Ni alarming juu unacheki kocha wanasema sijui alienda akiwa mlevi.
Akakuja na hangover.
But
So hakuna msi anajua ni ukweli ama ni uongo.
Juu si official statement. Wakitoa official statement I think na Austin ni mtu anaweza tusaidia pale. Juu hata game ya Madagascar hakuingia 120 minutes hakucheza. So hizo ni vitu
Lakini mi bro ndaishi kusema kitu moja. Hata kama una makochi wengine tu anaweza kuharibia career yako bro. Chuki ni ya nini?
Ndio nasema hatuwezi tuna hiyo.
Okay, Mimi kuna kitu moja najuanga. Kosa si kosa. Kosa ni kurudia. Wewe unanipata?
Alafu una expect umenipatia 1 million, umenipatia break ya 2 days. Walipa break before game ya Madagascar.
Angamwela jimalize bana.
Kwanza wewe ukapatiwa hiyo million. Umetoka mtaani pale pipeline.
Hapana.
Uko pale Jaza supermarket. Unaambia jazeni, jazeni. Umejijaza.
Ayo, manze, hata kama si mo una feel tu unakuwa tu una feel tu umejaa.
Umejaa. Juu hiyo break pia may think maybe cost. Ili cost. Juu pia game maboys walikuwa laxi, walikuwa laxi kidogo.
Lakini bro, mimi naishi kusema kitu moja. Unachiki wasee kaa sisi ama wasee pia wenye wako mtaa. Kuna do fulani unaweza jengwa do mo bro, uchanganyikiwe. Wallahi bro.
Kuna video fulani nilicheki jamaa sijui njugu alikuwa sijui alikuwa buy something kwa gari. So huyu vendor ako hapo kwa dirisha. Akamwambia huyu vendor, huyu jamaa akamwambia si nikupe thao? Hapana, mimi nataka 150. Akamwambia kwani hutaki thao, nataka nikupe. Ah, hii itaniharibu kichwa hii. Hii wataniokosha. Like atajijua, anajua. Anajua mimi nikishika hii do.
Labda kesho hizi kuja job.
Unajua akishika hii do kuna kitu inamuita kama.
Unajua sana labda kwa siku anaambia kama seme so mbili ama punch.
Na ako sawa nayo.
Unajua?
So lakini sasa hiyo mentality akitoa juu ati kuna ndio yenye unaweza pewa wenyewe kama huyu mtu alishinda jackpot.
Si ndio hiyo? Ai.
Ndio mtu alishinda jackpot.
Sikia hizo ni vako za.
Ulisikia?
Ni vako.
Oni kiki.
Ah, bro, vitu zingine ni edited. Tunakumbuka tukiongelea story ya beti. Vitu zingine ni edited bana. Mbona wewe usiekelee do kule do? Unatafuta clients.
Alafu unasikia game ya mwisho, jamaa ndio uone yenyewe kama siku ni yako ni yako. Game ya mwisho haikuchezwa hiyo game. So ilikuwa iko decided kwa kuspin. So akaenda kuspin, sijui anaenda akaenda kwa headquarters kuspin. Imagine kwa spinning na akawin.
Unajua pia kusmini kuna mtu anakuanga hapo nyuma.
Wakenya.
Atazungusha hivi aseme ndio hiyo ndio hiyo.
Wakenya. Wakenya.
Nikuwe true na nikuingize box mtadu.
Wewe ni ule Mkenya ni nikuonyesha hii tenje nikwambia unacheki Nokia venye siku hizi Nokia gani?
Unajua
Nokia gani? Tunaona venye safari siku hizi anadunga luku gani? Wewe unapiga kila kitu.
Unajua bro, ni vile tumekuja kurealize vitu mob ziko edited sasa hii Kenya.
AI.
Acha tuseme hivyo basi.
Hata hii podcast inaweza kuwa AI. Maybe sisi tunaongea.
Si hivyo, unajua tunakuja tunashuhudia in the scene vile vitu happen. Bro, utaamini kitu tena? Mbona niamini?
Kama venye huyu msanii alipromise watu 1 million au Harambee Stars.
Nani?
Hakuwapea.
Wa.
Si alikuwa amewapromise wa Kenya.
Eh, man.
Hakuwapea.
But si fit. Mbona ucheze na jina na wachezaji, man?
Hapo nayo wa Kenya, hapo nayo wao wachezaji wako na bahati.
Hata si hivyo iendangi hivyo, si
Alikuwa bahati. Wako na bahati.
Eh, pia ni msanii.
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 But unacheki AI, wewe unacheki AI imekuja ku create vitu vizuri ama imekuja pia kutumia?
Bro, AI imekuja kuharibu vitu. Kitu ya kwanza itapotezea say job. Unachika wase wanafanyanga ma invoices kwa kampuni ama nini. Kuna msitu atakwanga anafanya 1 2 AI inacheza.
Fanya mambo yake.
Eh, insha print.
But sasa lazima mtu prompt.
Lazima wachukua document. Eh?
Si lazima kutoka na huyo mtu.
But Maybe soon hiyo basi.
ama itakata hiyo. Maybe walikuwa wawili.
Yeah.
Mmoja ataenda. So mmoja akule mshahara huyu.
Exactly.
So AI But on the positive side, On the positive side ina make work easier.
Hiyo inapotezea say job. But tena ina make work easier.
Juu hata sasa hii ile story ya ukiona mama unamuuliza leo utakula ama yeye anakuuliza hawezi kusema leo jana ilikuwa nini. Hiyo conversation inakuwa ina bore sana.
Yani,
so ile ya utakula, tukule, tupike, decide.
Hiyo kudecide Kitu kwa ngumu.
Hakuna kitu kwa ngumu kama yenye unakuwaga sure ni utakula chakula kidogo lakini chakula
Ah, unakuwaga zile za unajua sitalala njaa but nitakula.
But utakula nini?
Sasa swali ni utakula nini?
Utakula nini?
Bana jo.
But me think on the positive side. Sasa unaona kwa kukula, ChatGPT unaona tu unauliza nikule nini leo? Ukiprompt hivyo inakwambia leo kula mayai, ugali.
Wallahi.
Kula, si ndio?
Si inaweza kutengenezea timetable.
Inaweza. Tena inaweza jua jana ulikula hii usirudie.
Wewe wacha.
Unaweza uliza, check,
Yesterday what?
Unaweza uliza, si unioshe hizi vyombo. Inakuoshea. Hiyo ni AI bro. AI.
Sema hiyo jaba wewe.
Hiyo jezi ya Arsenal inafanya nini kwa shati?
Ah, Kwanza nimevaa jezi ya Arsenal wewe ni mama. Leo tunapiga win.
Umevaa Liverpool itawagonga.
Eh, umeanua wapi?
Eh, kijana piga luku. Wewe unaona Arsenal mtabeba. Mtabeba.
Ah, hata hatujacheza hata game tatu.
So, mnaweza beba.
Bro, ndo hata ligi imeanza.
Mko na hopes, mko na hopes.
Eh, sitasema hii ndo ile ile season yetu. But tunaona bro, sisi tuko juu.
Man U itabeba na mtasema ni AI. Serious.
Ah, sasa hapo Hapo kwa Man U unaharibu sasa.
Take it to the bank. Manchester United Manchester United will win the league. Take it to the
Arsenal will win the league. Tuko hapa tutakuja kuisema.
Speaking of Arsenal, umesikia
Ah, what?
History ya forex, wewe uko forex? Sinaona umevaa short.
Mimi natumia simu.
Nasikia mtu anaambia toe short kufunza forex.
Mimi natumia simu one.
So wewe ndio unatolea na short.
Yeah?
Eh?
Ah.
Ah?
Hmm?
Ah?
Nani?
Sasa, forex umesikia, forex.
Ah, tuna wameharibiwa jina.
Wameharibiwa jina ama wameanikwa?
Iko sawa, unajua kitu yote.
Forex ni real?
Unajua, eh?
Ama ni AI?
Okay, hata niseme kuna wale wasiofanya legit. Lakini pia kuna wase wanaenda wanafanya ma OnlyFans.
OnlyFans.
Eh, alafu unashtuka jamaa ana trend Telegram. Juu ya nini? Ashakula ganji ya huko. Sasa anakuja kuwekelea.
Wenye umesema- unaona vile umesema OnlyFans?
Anakuja kuwekelea ni forex.
Eh, wenye umesema OnlyFans, nimekumbuka pia Harambee Stars wajalipwa.
Eh,
Walipwe, si Bahati peke yake alibaki.
Nani?
Pia kuna madam alikuwa alipe wakina Omar Ramut. Alipe. Alisema wakishinda ana nini?
Clout chasing, si kaba clout chase, man.
Eh. So alishika nini ana clout chase? Eh? Umesema forex ni real.
Acha ujinga, nakuona kwenye unaenda.
Umesema forex ni real.
Ah, okay. Tunasema utapata percentage big yenye najua forex ni kubwa, ni kidogo tu. Hao wengine wanapiga OnlyFans.
Oh.
Ganji na no, ujisikia jamaa amepatikana huko ako ndele Telegram.
Oh,
Alafu anakama na bunch za maganji.
Anawaambia, anaanza kuonyesha matrade.
Trade, trade, trade.
Anaanza kuambia hata tunaongelea madola na ndio hiyo amekaa. Tunaongea madola na madola amekaa.
Bana. Amekamnazo.
So unasema forex si legit?
Ni legit. But watu wengi wanaweke kila kitu wanadua wanawekelea forex yani.
So wewe una do forex?
Eh? Zi.
Eh.
Ah, mimi si do forex.
Eh.
Eh, mimi napiga mjei yangu safi.
Eh. Lakini mbona nionyeshe niko na do? Mbona ni float do? Mbona?
Eh, lakini mbona mzee ushinde tena mabanchi nikikuonyesha? So una prove.
Eh, mimi sijaona ukinionyesha coins.
Hoja pia kuprove unataka nifanye kitu una do eh?
Eh. Eh.
In the name of kuniibia.
Kweli.
Eh, hujaiona msee anatoa deposit, bro. Sikia depo ishaenda.
Oh,
Oh, hujai get vitu kama hizo?
But I think like hata kenye imefanya kitu i trend more ni watu wa forex wamejitokezea wakaanza kuongea. Sasa kama wange pay attention, si after Flaqo alifanya ile skit ya "Wachana na mimi."
So inakaa iliwauma. Unajua bro, kitu wenye unajua kitu wenye bro, hauja react.
I think hiyo ni assumption.
Unapenda sana
Si watu wa forex.
So unaona kwa nini ilimuuma? Unacheki kwa nini iliwauma wakakama wakareact? As in bro, so kuna siri behind it.
Sasa nilisikia tu walikuwa wanasema like venye Flaqo alifanya like inafanya watu wanakaa nyuma yao, watu wa forex watu wanakaa nyuma yao hawatataka kujoin.
Ujinga na kuona kitu as nyuma yao.
Nyuma yao watu wanataka kujoin. Like watauziwa uoga. Unaona wataingia forex.
But again, Unajua hadi kuna clips fulani unaangalianga unapata comment section. Manze bro, mostly zinakuanga vitu negative. Umeingia?
Comment section ya forex.
Eh, ya wase wa forex. Man. Unapata wanaongea vitu negative.
But mimi naweza sema wewe penye unatoa pesa yako wewe toa.
Toa ja.
Eh, wewe toa. Kama unatoa kwa forex toa. Kama unatoa kwa chama toa. Kama unatoa kwa
Mjei, toa tu.
Kama unatoa kwa short toa. Kama unatoa kwa bond toa.
Sasa kwa nilivaa short watu waniambia sijui.
Bro, ushaika kwa mat kando ya msee haja brush meno? Ama ushaikuwa na beshte haja brush meno, like ni mori wako yani?
Wewe unaweza mwambia?
Hiyo story ni ngumu.
Unaweza mwambia?
Kwanza watu wanze kwanza na mat. Mko kwa mat hivi mzee. Kuna zile mahindi maji zenye dirisha zifungiki yani. Sasa mko na huyu jamaa hapo. Na wewe mko hapa.
Moto iko hapo,
Watu wamesimama. Ai bana, watu
Alafu sasa wamekazana kupiga story.
Na ako kwa simu.
Oh, ushaji hiyo stuff, hiyo stuff nukashone.
Ako kwa
Stuff nukashone mzee.
I think hygiene ni kitu ni gold hiyo.
Sana.
Si kitu lazima kunaambiwa.
Kwani toothbrush ni pesa ngapi? Toothbrush ni pesa ngapi?
200 ile nini. So si expensive.
Eh, si expensive. Na Colgate.
So watu wa forex wanaweza afford. Sisemi watu wa forex wananuka mdomo. Sawa, wacha wewe.
But hygiene ni kitu ya maana.
Hygiene ni kitu ya maana.
Sana, sana.
Acha tuchukue break to resume in the next few.
Manze.
Inakuwa hivi. Mimi my past experience before nikuwe
Ah, si past, najua hii ni current.
Past Past experience.
Current.
It's funny matter.
Amen.
Like kuna situation mbili yenye yeye amekaa kwa window, wewe unakuja. Unaingia match. Na kuna hiyo situation yenye Hiyo yenye amekaa kwa window ni rahisi tu, utamwambia.
Amenikuta.
Utafika tu hivi sasa. Wewe ndio kidogo. Eh, sasa
Unajua pia yeye kumbe ataanza kuangalia hii nje atakuwa tourist. Nilinotice hiyo kitu.
Sasa akianza kukua tourist, sasa wewe hizi vitu tunafunza ni nini? Sasa hapo ndo una attack on defending. Sasa unajua sasa hii current issue ni Ruto, sio? Serikali.
Acha ujinga wewe. Huyu jamaa hujaniambia nini? Unaweza kuongelesha yule demu unamwambia hii economy ya Ruto sijui nini.
Lakini sasa
Unakuwaga mbaba sasa.
Si umenika example za mama. Kama ni Umeniambia umekaa kando ya mama.
Ati za?
Kwa hiyo unaweza duaje?
Eh?
Unaweza duaje?
Si nimemkuta, si ni uko aje, uko fiti? Eh, unaweza jiintroduce ndo. Then after hapo safari iende, but kama amekubamba unaona uko interested, mnaweza endelea vibe. But kama haiwezi ama uko na mama, focus.
Unamwambia nimetumwa na Kenya Power. Kukatia.
Stima. Nare.
Hiyo ni nare, ni kali.
Ah, but hiyo part husumbua sana. Mimi imenipata personally. Amekaa amekaa. Sasa unaweza shanza kuwa Mazee.
Kinaweza kuadvise, don't think about it. Hata ukiapproach mdemu, think about it. We you just go with the flow. Ukiamwambia ni aje, wewe enda na hiyo. Ukianza kuthink kenye utasema, imagine utaisema.
But hata kuja hapo kwangi lazima umuongeleshe. But ni ile unapata
Si lazima. Hiyo pia ni malaya kidogo. Unaweza msalimia alafu ulale.
Exactly. Na una mind your own business. Si ndio?
Yenyewe unajua watu pia siku imekuwa refu. Sasa 6 am uko kwa gari. Unaniambia sasa. Imagine sasa wewe ndio dem, unaweza sikia aje sasa?
Mimi sikia kuna wengine
Uko kwa thoughts zako, hii siku hii ni Monday, ni Monday asubuhi. Ushanianzia na mastori.
Kwa nini yeye amekaa na story?
Ah, yeah, sasa anasema kama wewe ni dem, hivyo ndo anafeel. Hivyo ndo wao feel.
Oh, alafu kuna wasibiri kuja kunotice kuna watu wapendi kuongeleshwa asubuhi. Eh, man. Kabisa maboys wengine huo kopanga unaweza msalimia kidogo kidogo, nilipie fare.
Eh. Asipata na unaongelesha kwa sasa.
After tunaona ametoka hapo, alafu sasa uko aje?
Lakini watu wanafaa wajiheshimu. Like, unapatana club na stranger ni acha yeye ajitolee.
Yeah.
Ya wawili. Ama hata yeye alipe.
Hata si hivyo unamlipia juu ya nini kwanza?
Sema ni gender equality. Yeye anaweza.
Swali ni unamlipia juu ya nini? Si unaona?
Kama unataka transaction.
Lakini kitu kingine naonanga tusimpressingi mademu na ganje ama nini. Katika kitu kadogo hata umjui nini.
Unaona foundation yenye umelay kwa hata mabeshi. Tunapatana naye kwa mabeshi kwa. Hiyo ndio anakuwa nakupenda nayo. Kama wewe uko kwa credit na
Exactly. Unaona kaa hiyo first time nishamlipia fare ameona kijana anatoboka. So unajua hata for example tukaja amua tu tumingle, atajua nguu boys ni waga juu ya first impression.
hiyo foundation. Hata normal instances hata danganya, mdanganye mimi hata mimi sina kazi.
Mwambie wewe sio job.
Hizo hiyo. Ushamwambia una kazi ya kusikia kama ni nyani.
Wewe unabweka.
Ukishasema sina do.
Kuna wengine ukuaga hivyo. Ama what do you do? Just chill.
Just chill and watch Netflix. I go to the bed yes.
Kwanza kuna kitu turn off kwa madem kaa hiyo. Ah, what do you do? I chill.
Unajua kama mwanaume pia lazima uko na kitu unadu yani. Hata kama ni kutoka kwenda yake unatafuta kazi, wewe unatafuta kazi.
Yeah.
Hiyo story ya nganya, hiyo magari nini?
Mwanzo
Jana wewe ni hii story ya ngome inaitwa aje?
Moxie.
There's this wrong guy, yellow guy. There's this wrong, the wrong guy.
Yeah, wrong guy. Wrong guy.
The wrong guy who was alikuwa anajiclean kwa hiyo gari mastingo stingo pale deadly.
Eh.
So I think hiyo ni deadly. Hiyo I think NTSA hajatoa statement
But bro, hata okay, najua mzazi ataona ni kitu mbaya. Unajua pia si tunaona ni kitu mbaya, eh?
juu ni kitu mbaya.
But bado inabamba tu.
Na bamba.
Unacheki? Tuna try ku embrace our culture. Unaona?
Culture yetu ni ku
Mastingo ya nganya yani.
wewe ni sawa.
Lazima nganya lazima uipambe. Unacheki? Bado hiyo ni mapambo.
Sawa, lakini sasa hiyo kuswing, moja moja alikuwa na swing.
Yes, ndio niliona.
Uliona?
Yeah, piga hivyo swing.
Hiyo swing ipo.
Yeah? Unajua kila mtu kuna kitu kwa perfection.
Mimi naona mi kwetu mimi tunategemea sasa.
Oh, labda sasa yeye ashajua hata akidedi hakuna kitu ana lose.
We, noma. Noma. Hiyo ni thrill ingine ni adapt. I think hiyo ni talent. Anapenda kwa talent.
By the zingine okay. But iko sawa ubamba wase, wanabamba mafan.
But si big bad. But mimi ninakwambia kifo ni yake, mazishi ni yetu. Sisi tunaenda tu.
Inagonga hivyo.
So take care tu yani.
Yeah.
Hata ukifanya hivyo, fanya tu kidogo, fanya tu 2 meters.
Yeah, we take care man.
Wakisha record, wakisha record.
Acha amwambia msi akishamaliza juu huwezi juu hapo mbele utapata na. Unajua bro anaweza kufuatia hivi kumbe kuna lori. Imemfanya nini? Fanya ile kitu but hatuombi ku hivyo in short, si ndio? Bado kuna history ya Katoika ligi ya wachi kuna nganya, kuna version ya nganya na kuna yenye si nganya. Sasa mtu yeye ameingia ndani akaanza kusema, "Ma, mimi si nganya, sitaki nataka nganya." Mtu yeye alilia, amelia, amelia.
Hiyo ilikuwa AI.
Acha ujinga, ai nini?
Mamake hajajua ni ngani.
Mamake akaona shida mtu ananiambia nini?
Yaani watoto wanalilia sweet, yeye analilia ngani.
Bro, ni kadogo hivi bro.
Huyu atakuja kuswing kwa In the next 10 years.
Oh, okay, in short tushajua future yake iko.
Iko ndani. Anaweza kupata kuna wangapi? Mtu huyu apelekwe shule ya nganya. Nganya School of Medicine.
Juu manake ashajua mtu huyu ni nini anapenda.
Nganya School of Medicine lakini asikie kwa madawa.
Ba jo, manze.
So it's been real mazee. Muendelee kusubscribe, muendelee kuwatch wale wako mtaani. Leo hatujakuwa na guest, hatujakuwa na kina MC, but apologies wao, tumetuma salamu. Wale wanatuona Kisii, Kakamega, muendelee kuwatch. Na mzee wa Kakamega ni Mkola Kakamega anakuja kwa show.
Wakam, wakam.
Wanataka kukaa mweka.
Si tunapenda mafans wetu.
Good vibes and Ile kengele.
Jo. Subscribe, watch, share, comment. Tunapenda jo. Shinda round 2.
Adios.
Safi. Haya.